Kuchukua mamlaka na kuchukua madaraka kwa kupitia madirishani, lakini tunawaambia justice is going to prevail in this country. Mheshimiwa Raila, we have been talking about peace in this country, but I want to say today, peace cannot be there if there is no justice. Peace goes in tandem with justice. If we have justice, it is automatic we are going to have peace. But if we don't have justice, automatic we are not going to have peace. So we are saying we want to have justice in this country. Wangapi wanasema tupate haki yetu? Wangapi wanasema tupate haki yetu ya kidemokrasia? Wangapi wanasema na tunaomba, we are praying to the Almighty God. We are praying to Allah to give us peace, to give us justice. Tunajua Supreme Court wataangalia haki ya kidemokrasia ya wananchi wa Kenya. Nataka niseme jamani, watu wa Mombasa, mengi tumeyaona, lakini nataka nimwambie baba, kila ukiona giza limechacha limezidi, ujue kukucha kuko karibu. Na kila ukiona mawimbi yamezidi, matornado yamezidi, ujue tuko karibu kufika ufuo na kumaliza safari ya Kanaan. Canaan is coming. Canaan is coming baba. Tunajua yale yalitendeka, lakini tunajua mahakama yetu ni mahakama ya ukweli, ni mahakama inafuata the rule of law, ni mahakama itaangalia haki ya Wakenya to set a precedent and to set a legacy so that the malpractices za mambo ya election iwe ni historia katika taifa la Kenya. Nataka niambie watu wa Mombasa, tunajua mwili hauwezi kutimia bila kichwa. Hapa Mombasa County MCAs 26 ni watu wa Azimio, manake wengine ni Wiper, 23 ni ODM, na hata wale wa Independence ni watu waliimba baba na wakashangilia baba na wako katika Azimio. Kwa hivyo nataka niseme kichwa ambacho kitaunganisha MCAs hao wote ni Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Na sisi lazima tuamue ya kwamba tutajitokeza. Hii kura imeisha, watu wa Mombasa. Kidogo tulijitokeza wachache, tunataka tujitokeze zaidi ya 80% waweze kupiga kura, ndio tuoneshe mfano ya kwamba we are demonstrating, we are waiting for baba, na tuko chonjo na tuko ngangari. Tunataka tuwe maambasada Injili ya Abdulswamad, kiongozi ambaye is a humble leader, is a servant leader, mtetezi wa wanyonge, kiongozi ambaye haogopi. Ametetea mambo ya SGR, ametetea mambo ya KPA, ametetea mambo ya Kenya Ferry, ametetea mambo ya biashara ndogo ndogo. Just name it. He has demonstrated is a leader with the qualification required by the people of Mombasa. Yule mwingine alikuwa seneta. Nyinyi watu wa Likoni mulimuona huko Likoni? Alikuwa seneta, watu wa Kisauni mulimuona? Alikuwa seneta, watu wa Jomvu mulimuona? Alikuwa seneta, watu wa Nyali mulimuona? Alipokuwa seneta, watu wa Mvita mulimuona? Alifanya mradi gani kwa mfano? Aliweka legacy gani kwa mfano? Ndio sasa atuambie anataka kiti cha gavana. Viongozi ni kitendo, vitendo vyako ndio vitakufanya uchaguliwe kuwa kiongozi, na kama vitendo vyako si vya uongozi, to me najua yule ni mfanyi biashara wa kisiasa, huwa yuko pale pale hivi hivi, aambiwe ha basi ndo tutakupa hichi kijikiti hichi, lakini safari hii haitawezekana, haitawezekana kwa sababu tunarudi na Baba Raila Amolo Odinga. Hata msione kama ni ndoto na msione ati ni maajabu. 2027 si tulipata ushindi, lakini kwa sababu ya IEBC haikubadilishwa tukaona tutachezwa tena. But this time round the prayers also talk about this chairman called Chebukati, the Tuko sawa na ABC team itakuwa iko sawa na tunajua hatutachezwa tena. Kwa hivyo nataka nikuambie baba, lala ukishiba, kula ukiteuka. Baba, kwa hapa Mombasa County na pwani kwa jumla, sisi si watu wa kuteteleka. Sisi ni watu we cannot be intimidated. Sisi ni watu hatuwezi kununuliwa na bahasha. Sisi ni watu tuko na natural love towards this special extraordinary man Raila Amolo Odinga. Na tunakupatia ahadi, we are going to walk with you, we are going to stand with you. It is not over until it is over. Asanteni sana. Wapi mikono ya Abdulswamad Sharif Nassir?
Asante sana, asante sana Mama Mishi Mboko. Sasa nafasi hii naipeleka Kisauni constituency, Mheshimiwa Rashid Bezimba.
Haya, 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 ndugu viongozi, salamu alaikum. Bwana asifiwe. Basi mimi kwanza nimshukuru baba na mama kwa kupata nafasi ya kuwa nasi hapa. Ninajua wana kazi nyingi Nairobi, lakini wakasema wacha wapate nafasi waje tubadilishane mawazo. Nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi nina imani moja. Najua tuna kesi kule Supreme Court, lakini nina imani kwa sababu ule ushahidi tuliopeleka, baba atachaguliwa, atatambuliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya. Tuna imani sisi watu wa Mombasa sote tumempa kura mingi na Kenya nzima, na nina imani ndiye mshindi na itabainika huko kotini hivi karibuni. Na kushukuru baba kwa kutangaza amani. Taifa zima limekaa na amani licha ya kuwa umenyang'anywa uongozi, lakini ukasema amani idumishwe na tumedumisha taifa zima. Asanteni sana. Niwashukuruni watu wa Mombasa kwa kutupa kura. Hapa Mombasa imeonyesha, na baba alisema hapa ni ODM zone. Katika eneo bunge sita, watu eneo bunge tano zote zimeenda kwa OD, na madiwani wengi wametoka kwa ODM na wakaongezeka na Azimio. Sasa kumebaki kura moja, limebaki chungwa moja, ndugu zangu, ambalo ni muhimu sana katika eneo bunge la Kisauni. Nikiwa nitakosa gavana iko shida. Katika eneo la Likoni ikikosekana gavana itakuwa shida. Eneo bunge la Jomvu, la Changamwe na yote maeneo bunge tunahitaji Abdulswamad Sharif Nassir kuwa hapo. Wangapi wanasema tampa Abdulswamad? Letu lengo kubwa ni hivi sasa, ndugu zangu, hakuna wakati wa kampeni. Msitegemee sisi tutakuja tena katika maeneo yenu. Si rahisi kwamba tutamaliza eneo kaunti ya Mombasa yote kwa siku tatu. Tunawategemea nyinyi viongozi mlioko hapa. Mkitoka mtusaidie, mzungumze na majirani zenu, mzungumze na ndugu na jamaa zenu. Jumatatu watoke kwa wingi wapige kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Hii ni ngome ambayo hatuwezi kuiwacha. Na waomba ndugu zangu, hii ni ngome hatutairuhusu iende. Ni tusimame kidete sote hapa. Usiseme kwamba huyu ni kampena, wacha nimpe nafasi yeye azunguke. Sote kuanzia leo ni makampena wa Abdulswamad Sharif Nassir. Na Abdulswamad Sharif Nassir na kuhakikishia Kisauni mwanangu watakoma Jumatatu. Na kuhakikishia hiyo, nakupa ahadi, na naomba sehemu zingine, nina imani kwa umoja wetu tutapata ushindi mkubwa. Twampenda Abdulswamad na tuko pamoja na wewe, na tuna imani baba, unajua baba atashinda kesi. Sitaki baba ashinde kesi alafu aje airport ashindwe kupokelewa na gavana wa hapa. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Baba anashinda kesi kule, akija Abdulswamad anampokea na sisi tunamuingiza vichochoroni.
Kwa haya mengi nawatakieni kila la heri, Mungu awabariki. Musisahau siku ya Jumatatu alfajiri na mapema, naomba turauke sisi wenyewe tupige kura, na kila mmoja wetu awe amefuatana na watu watano ama 10, ili kusudi kura zihesabiwe na kwa mapema awe ashapata ushindi. Mimi nakuhakikishia Abdulswamad, saa 4 asubuhi ikifika kura 10,000 za Kisauni zishaingia kwako. Ikifika saa 5, saa 6 kura 20,000 ziko hapo. Kisauni tuko imara, tuko tayari, tuko tayari. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rashid Bedzimba. Nafasi hii naipeleka Changamwe constituency, Mheshimiwa Omar Mwinyi.
Thank you very much. Simba eh! Simba wa! Simba eh! Simba wa! Simba kinguruma! Simba kinguruma! Asante sana. Mheshimiwa Rais wetu ambaye tulikupigia kura na tukawa na uhakika kuwa tumeshinda, ndugu yetu, mzee wetu Raila Amolo Odinga, dada yetu Mama Martha Karua ambaye ndiyo mgombea mwenza wako, na waheshimiwa wote ambao wako hapa juu ya hili jukwaa, na wale wakereketwa wa chama cha Chungwa pamoja na Waazimio ambao mko hapo, tunasema Azimio! Azimio! ODM! Asante sana. Mimi nasimama hapa leo kama yule mchezaji maarufu wa Cameroon aliyekuwa akiitwa Roger Milla. Huyu mchezaji alikuwa anaingia dakika za mwisho na ndio alikuwa akileta ushindi, ndio ama sivyo? Mnakubali nivae jazi ya Roger Milla? Haya. Na hii ambayo iko hapa leo inaitwa Love Brewed in an ODM Pot. Love Brewed in an ODM Pot. Tumeletwa hapa Mheshimiwa Raila kwa mapenzi ya chama cha ODM. Tulikuwa na wewe juzi Nairobi tukazungumza na ukanishauri niweze kurudi na tusupport ndugu yetu Abdulswamad. Na mimi nikachukua ushauri wako kwa sababu tumetoka mbali na wewe na tunaheshimiana na tunapendana pia vile vile. Na mimi nilikuwa na mkutano na ndugu Abdulswamad jana na tukakubaliana tufanye kazi. Na tufanye kazi kwa sababu hatuwezi kugawanyika wakati huu ambapo sisi tunatafuta ule ushindi wa nchi nzima. Tumekubaliana Mheshimiwa Raila tufanye kazi kwa sababu hawa watu wetu hatukutaka tena tuwasumbue. Tunataka tuwaelekeze mahali ambapo tutaweka kura zetu, ambapo tutadhibiti ushindi wetu. Sisi Mheshimiwa Rais tunaamini tulishinda, na namna moja ya kuaminisha na kuifanya Kenya nzima ikubali ni hino kura ya Jumatatu. Hii kura ya Jumatatu tukiweza kuishinda kwa kishindo, Kenya nzima itajua hata ndani ya Kenya tumeshinda sisi. Nasema alama ya kuwa ulipiga kura ni hichi kidole kiwe na wino, ndio ama sivyo? Hebu naomba kila mmoja akitoka hapa tutafute wale ambao hawakupiga kura. This time round on Monday, kila mmoja afanye nini? Apige kura. Na hiyo tutamthibitishia Mheshimiwa Raila ya kwamba kweli Mombasa ni mahali pa ODM, ndio ama sio? Na niko na furaha wenzetu tuko nao hapa, wale wa Azimio, na wako tayari pia vile vile kuungana na sisi kuhakikisha huna ushindi tumeregesha kwetu. Nataka Tukuelezee ndugu yetu Mheshimiwa Rais, tuna furaha umetutembelea na umekuja kuinua mioyo ya hawa watu. Walikuwa hawana uhakika ni nini yaendelea kule. Niko na hakika ukizungumza hapa, kila mmoja akitoka hapa atatoka na imani ya kwamba sisi tutakuwa ndio tutakaoongoza hilo nchi yetu ya Kenya. Na ukitaka kujua, mpaka leo Mheshimiwa Rais, hatujaona hino nchi kama imeamka, bado imelala. Ikifika saa 4 usiku inaweza kufika ni saa 9 usiku ama ni usiku ule wa Krismasi. Kwa hivyo nchi nzima iko na huzuni, nchi nzima bado iko na matatizo, na wewe ndio dawa. Twaomba usimame na sisi na sitasimama na wewe, na Mungu atatusaidia, wewe utakuwa kiongozi wa nchi hii. Ombi letu ni moja, tutataka kuwe na mabadiliko ndani ya koti. Ikiwa uamuzi ni kwamba Raila alishinda, hakuna cha by election wala rerun. Iwe ni moja kwa moja, ifanywe degazettement na iwekwe gazettement ya kuwa Raila Amolo Odinga ndiyo rais wa Kenya. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Sasa leo si siku yetu. Leo ni siku yako pamoja na mama, mutuelezee yale ambayo mmekuja nayo. Karibuni Mombasa, na nyinyi watu wetu wa Mombasa, tuinue jina letu na tuweze kushinda hii kura ya Jumatatu. Asante sana na Mungu atubariki sote. Na namshukuru pia ndugu yangu Suleiman Shahbal ambaye ana roho kama yangu. Amesamehe na anasema let us move forward together. Ndio ama sivyo? Hebu simama. Na mimi nasema tusamehe na tutembee pamoja, ama sio? Asante sana. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Omar Mwinyi. Nafasi hii na pamoja kuendeleza ratiba nitampatia makamu wa gavana Mheshimiwa Francis Foleni Toya. Karibu sana.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Tuko tayari? Tuko tayari? Wewe uko tayari? Asante. Nichukue nafasi hii nitambue uwepo wa Women Rep wa kutoka Kwale, Mama Masito yuko pale. Nitambue pia uwepo wa Senator Boy ambaye pia yuko hapa kutoka Kwale. Tuwapigie makofi. Bila kupoteza wakati, nitawaita. Bila kupoteza wakati, nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Suleiman Shahbal ambaye, Mheshimiwa Shahbal, karibu.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Your Excellency Baba, Mheshimiwa Mama Martha Karua, hawa wote walioko hapa ni viongozi wa Mombasa. Hakuna mrembo hapa ambaye si kiongozi. Hakuna mwananchi hapa ambaye hana watu. Lakini swali la kujiuliza sisi, tukitoka hapa leo, kuna watu 3,000 hapa, kuna viongozi 3,000. Kama kila mtu akitoka hapa akaenda akaleta watu 100, my friends, hizo ni kura 300,000. Wao wametuibia, lakini wamekuja mbele 200,000. Mombasa peke yake, kila mtu aliyoko hapa akichukua jukumu, achukua ahadi kwa wewe, ukitoka hapa, kutoka leo mpaka uchaguzi, utakwenda toa kura 100. Na ukishindwa kutoa kura 100, my friend, usijiite kiongozi. Usijiite kiongozi, wala usijidai kwa wewe ni kiongozi. My friend, mimi miezi 4 Miezi 4 tumezunguka na baba na mama, na ajenda ilikuwa kila siku asubuhi, ongoja mambo ya jembe, itakuja wakati wake, itakuja wakati wake. Sasa jembe nimempa Abdulswamad, jembe nimempa, na ilikuwa kazi yetu kila siku asubuhi saa 3 tumefika airport, saa 3:30 tunapanda helikopta, tunaenda mpaka tunapokwenda. Tukishuka pale tunakimbilia magari, tunakwenda rali 5 kila siku. Hakuna Jumamosi, hakuna Jumapili, hakuna Ijumaa. Na tumezunguka na baba na mama Kenya nzima, na Kenya nzima inalia kwa tunataka mabadiliko. Kenya nzima shida zao ni zile zile kama zetu za Mombasa. Mambo ya ukosefu wa kazi, mambo ya elimu, mambo ya single mothers, mambo ya medical care. Na sisi miaka 10 serikali ya William Ruto iko ndani na hatujaona mabadiliko. Mumeona mabadiliko nyinyi kweli? My friends, kama mnataka mabadiliko, mabadiliko kwa hapa na baba. Ndugu yangu Abdulswamad, sisi tumeamua tutasimama na wewe kwa hali na mali. Tutakampeni kila mahali na wewe. Tutakampeni kila mahali na wewe, lakini jukumu la kubadilisha Mombasa liko kwenye bega lako sasa. And Mombasa must change. Mombasa must. And change must. Change must. Umesikia mwenyewe. My friends, mimi nasema hii election ya kuchagua governor ni warm up. Election ya kuchagua governor ni warm up. Na lazima tushinde hii election. Na election inayokuja ya baba, mimi nataka sisi sote hapa tuinue mkono, tutoe ahadi tutaleta kura 300,000 kutoka Mombasa. Hebu nione mkono wa hiyo ahadi. Mbona siwaoni uko nyuma? Inua mkono, oneshe baba. Kina mama uko nyuma, tuko pamoja. Tuko pamoja. Mombasa will change. And Mombasa itaongoza Kenya nzima kutoa kura mara hii. Ndugu zangu, wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Power is taken. Power is never given. Na mara hii lazima tuchukue power through the ballot box. Muko tayari? Mombasa muko tayari? Muko tayari? Hebu nione mkono wa baba na mama hapa. Mkono wa baba na mama hapa. Na mkono wa Abdulswamad. Asanteni Mombasa, muwe tayari. God bless you all.
Asante sana Mheshimiwa Shahbal. Nichukue sasa nafasi hii kwa heshima yenu nianze kuwaleta viongozi wa kina mama kwanza. Nitaanza na Mheshimiwa Masito kutoka Kwale, njoo uzungumze. Women Rep kutoka Kwale.
Asante sana. His Excellency baba yetu Baba Raila Amolo Odinga akiandamana na mama yetu Mama Martha Karua, all protocol observed. Aliyoko mbele yenu ni dada yenu Fatuma Masito kutoka kule county 002, county ya Kwale. Mombasa hoye! Mimi ninaamini watu wa Mombasa mulipiga kura zenu kwa Baba Raila Amolo Odinga, na muna matumaini, munataka ndoto yenu itimie. Na mimi nina imani, mimi nina imani. Karibu Mheshimiwa Jalango, karibu Mheshimiwa Jalango kutoka Nairobi. Mos, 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 mos. Asanteni, asanteni. Hiyo ni sauti ya Mombasa.
Makuu. Lakini pia niwaulize watu wa Mombasa. Juzi turnout ilikuwa chini Mombasa na Kwale na Pwani kwa jumla. Tunataka tujitokeze. Tunataka tuwe na imani moja, tumchague baba yetu hapa. Tumchague Abdulswamad Sharif Nassir kesho kutwa. Sisi wa Kwale tunajua sisi ni majirani zenu na tumeamua tutawapatia support. Sisi kama wajumbe, sisi kama wananchi wa Kwale tutawapatia support ndugu zetu wa Mombasa. Tuhakikishe tunapata gavana yule ambaye anapendwa na rais wetu Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Hiyo ni sauti ya Mama Masito kutoka kaunti ya Kwale. Niwaambie kiwimbo tu kidogo. Kimasomaso mwanangu usimuone, jicho la hasidi Raila lisimuone, jicho la hasidi Ruto mwanangu lisimuone. Asanteni sana na ninawashukuru watu wa Mombasa.
Haya. Haya. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Nichukue nafasi hii nimkaribishe Women Rep wa Mombasa County, Mama Zamzam. Karibu Mama Zamzam.
Asante sana. Kwa heshima ya rais wetu mpendwa Raila Amolo Odinga, manake mimi naamini ndio rais. Kwa heshima ya Deputy President wetu Mama Ngangari, Mama Martha Karua, na heshima ya gavana wetu mtarajiwa Abdulswamad Sharif Nassir na viongozi wote walioko hapa na wananchi, hamjambo? Hamjambo tena. Nikisema chungwa tuseme safi. Chungwa, chungwa, chungwa. Leo ni siku ambayo ni siku kubwa sana kwa wakazi wa Mombasa. Kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa kura mlizonipa, kura ambazo sikutegemea, kura nyingi sana. Hebu jipigieni makofi wakazi wa Mombasa. Na nipende pia kuwashukuru kwa kura tulizo hapa viongozi wetu wote, mpaka tukapata MPs wetu watano wa ODM, tumepata MCAs wetu 26. Ni raha si raha jamani? Sasa mahali imebaki ni hapa kwa bwana mkubwa Abdulswamad Sharif Nassir. Na mimi nataka niwaambie wale wapinzani, mimi nataka nimwambie yule aliyokuwa senator, wewe unakaa kule ukipiga makelele, wakati ukiwa senator ulifanyia nini wakazi wa Mombasa? Tunaona ameweka watu kule, vidudu watu, kila siku akiamka warusha madongo kwa Joho. Yes, ndio alikuwa senator. Yes, ndio alikuwa anafaa ku oversight Hassan Joho. Ikiwa alinyamaza wakati ule, inamaanisha Hassan Joho alikuwa yuko sawa. Kweli urongo? Na Hassan Joho ni deputy party leader wetu, watake wasitake. Kwa hiyo kuja kudemonize ndugu yetu Abdulswamad Sharif Nassir kwa visingizio ambavyo haviko, tunawaambia imekula kwenu. Na mimi nataka niwaambie wakazi wa Mombasa, Abdulswamad ametembea na nyinyi siku zote. Abdulswamad amehangaika na nyinyi. Naona watoto wenu amewalisha kwa feeding program kwa maskuli hapa Mombasa. Naona skills mitaani zimefanywa na Abdulswamad Sharif Nassir. Kweli urongo? Mashule amejenga hajajenga? Haya, yule senator alitufanyia nini? Mimi nataka kuambia amkeni, fungueni macho, fungueni masikio, toeni taka kwenye masikio. Hapa ndani ya Mombasa hapigwi mwingine, anataka kupigwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ndio ngome yake. Na mimi nataka niwaambie, ile hasira na uchungu tulionayo kwa kuibiwa kura, mimi nawaomba mkiingia kwenye ballot, ile hasira na ile uchungu mpigieni Abdulswamad Sharif Nassir tuweze kumfinika baba Raila Amolo Odinga. Mombasa hai! Mimi nataka niwaambie siri moja. Ruto hataki tu Sarai, Ruto anataka ile port. Ruto anataka kupitia kwa Sarai aweze kuchukua ile port, na anajua baba ndio peke yake ambaye ametuahidi ile port sisi tutairegesha Na anajua Sarai ni adui yake, lakini anamweka kisha atampiga ngwala amweke yule mama yule Selina, na yule ni mama bado hajabobea kwenye siasa. Mambo yote ya ndani ya Coast itakuwa inaenda hivi kama maji. Amkeni wa pwani, amkeni, amkeni. Mimi mama kaunti naambia mwamke, gavana ni Abdulswamad Sharif Nassir. Tumeelewana? Wangapi tunasema tutarauka asubuhi tumpatie Abdulswamad Sharif Nassir? Mimi narudi nikimalizia nikisema Chebukati, your personal interests haziwezi kushinda interests za Kenyans. Na mimi nataka nikuambie Chebukati, umekanyaga moto utaungua makucha. Na leo hesabu, tukiangalia hesabu ile variance, ukiangalia zile kura zetu ni nyingi sana, amemwibia baba. Lakini tuambiwa siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Hawakujua baba na intelligence yake, wameweka karibu polling station 5,000 zile ambazo ni fake. Tunapata kuwa president amepigiwa kura 800,000, hajapigiwa governor, hajapigiwa women rep, hajapigiwa wale viongozi wengine. Hiyo inawezekana kweli? Si ni wizi wa dhahiri? Sasa mimi nasema hivi, hakuna mambo ya rerun, hakuna mambo sijui ya nini. Sisi tunasema baba aapishwe na Supreme Court itoe uamuzi, baba ndo rais wa taifa la Kenya. Mombasa oye! Mombasa oye! Jamani, tusimwache baba Raila Amolo Odinga. Kila mnaposwali, kila mnapoomba, pigeni magoti tumwambie Mwenyezi Mungu, simama na haki katika taifa hili. Baba Raila Amolo Odinga apate haki yake ndani ya Supreme Court. Na nina imani baba Kea na yale matunda yote yatakuja. Shule zimefunguliwa, watoto wanasoma bure saa hii, si hakuna? Lakini baba ndo alikuwa ametuagizia, si ni kweli? Mpatieni baba nguvu ndani ya Mombasa, tumpige Abdulswamad Sharif Nassir na dua zetu tuweke kwa baba. Ule ushindi ni wetu na baba ndio president wa tano wa taifa la Kenya. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Haya. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Nichukue nafasi hii nimkaribishe seneta kutoka Kwale, Mheshimiwa Boy. Makofi kwake jamani, makofi kwake.
Asante sana. Mombasa hoye! Mbona mwasema pole pole? Mombasa hoye! Mheshimiwa Rais, baba watano ambao utakuwa rais Mungu akipenda hivi kesho kutwa. Mkweli si kweli? Wale wametuibia, lakini kesho kutwa Mungu akipenda tutapata uamuzi na baba wapi? Ikulu. Sawa sawa. Mimi nimetoka Kwale, nina salamu kutoka Kwale kwa nyinyi wakazi wa Mombasa. Niseme siseme? Niseme siseme? Tarehe 29, tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Wewe ukiamka usubuhi, mkazi wa Mombasa, hizi ni salamu nawaletea kutoka Kwale. Mkiamka usubuhi, unachukua, unaweka, unamtilia Abdul Samad huyu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Hizi ni salamu tumewaletea kutoka Kwale. Tumeandamana na women nani, mama Masito, kwamba salamu tuwaletea watu wa Mombasa, na sisi tutakuwa na nyinyi, tutalinda kura siku hiyo pamoja mpaka usubuhi. Sawa si sawa? Baba, nakuhakikishia baba, sisi wakazi wa Kwale tutakuja na ma MCA wetu, tutalala vituoni tukilinda kura za hapa. Tunachukua, tunaweka. Umesikia Abdul Samad? Tunakuja kulinda. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana.
Haya. Haya. Mombasa hoye! Mumesikia mambo ya Kwale hayo eh? Haya. Nichukue nafasi hii nimkaribishe seneta wetu wa Mombasa, Mheshimiwa Faki.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mombasa hoye! Baba Raila Amolo Odinga, rais wa tano, Mheshimiwa Mama Martha Karua, Deputy President wetu, mabibi na bwana, asalamu alaikum.
Kwanza tungependa kutoa shukurani zetu za dhati kwa watu wa Mombasa kuhakikisha kwamba tumemweka baba State House kwa upande wetu wa Mombasa. Vile vile twatoa shukurani za dhati kwa watu wa Mombasa kuhakikisha kwamba wabunge watano kati ya sita wameingia wa ODM, Seneta ODM, Women Rep ODM na ma MCA zaidi ya 23 wote wakiwa ni wa ODM. Baba, siku ya kura kulikuwa na matatizo mengi hapa Mombasa. Kulikuwa na ucheleweshaji makusudi wa kupeleka vifaa vya kura katika vituo vyetu. Vile vile zile mashini za biometric ziliwaregesha wananchi wengi ambao walikuwa wametoka kwa kupigia kura na hawakuweza kupiga kura. Kwa hivyo tungependa kumwambia Chebukati na watu wake kwamba tarehe 29 twataka vituo vianze saa 12, kwa sababu watu wetu wengi wanakwenda kazini na hiyo itakuwa sio public holiday, ili wapige kura kwanza kabla ya kwenda kazini. Wangapi wanakubaliana tupige kura kabla ya kwenda kazini? Lazima tupige kura kabla ya kwenda kazini. Jambo la pili, tumeona kwamba baba umeweza kutuletea katiba mpya, na katiba inasema kwamba matatizo baina ya wananchi na viongozi wao ama viongozi na viongozi ende katika mahakama. Sisi tumekubaliana na uamuzi wako wa kuchallenge katika Supreme Court matokeo ama wizi wa kura ambao ulitokea tarehe 9. Na hii tunaona kwamba itakuwa ni ya mwisho, kwa sababu twajua Supreme Court itakutangaza wewe mshindi moja kwa moja. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hivyo safari yetu imeanza, haijakamilika. Safari itakamilika wakati baba ataingia State House. Na tarehe 29 Jumatatu tuna ndugu yetu hapa Abdulswamad Sharif Nassir. Mombasa tulijua ni ODM, si ndio? ODM, ODM, tuko tayari. Kwa hivyo tarehe 29 lazima tuhakikishe Abdulswamad Sharif Nassir ameingia kama gavana wa kaunti ya Mombasa. Asanteni sana, Mungu atubariki sote.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Jamani, tuwe na subra ya kusikiza viongozi, eh? Tufanyeni subra kidogo. Nichukue nafasi hii nimtambue na nimuombe aje azungumze Mheshimiwa Jalango. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jalango? Kuja, kuja ndugu yangu, kuja.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba iko wapi? Jeshi ya baba, sema ipo siku na itafika. Wanaweza chelewesha, lakini itafika. Mimi pale Supreme Court nilibeba box number 24. Uliona box number 24? Na hapo ndio sasa hiyo box ndio ya kupeleka Ruto nyumbani. Ipo siku, si ndio? Na itafika hiyo siku, bado baba atainua Biblia, si ndio? Na kusema mimi Raila Amolo, na jinsi baba alivyoahidi, hiyo siku akiinua Biblia juu, utapata message tatu kwa simu yako. Akimaliza tu hivi, sikia, akimaliza na kusema na Mungu nisaidie, message ya kwanza bado ni ile shilingi elfu ngapi? 6. Unaipata? Baada hiyo 6,000, halo, baada hiyo 6,000, message ya pili itatoka kwa mzee wako ama boyfriend wako, kama alikuwa ametoroka na kurudi nyumbani. Atasema kwa message, mzee wako atasema nini? Baby, nakuja nyumbani. Unajua ni kwa nini anarudi? Kama ni school fees ndiyo ilimfanya atoroke, baba amefanya nini? Kama ni nyumba ilifanya atoroke, baba amefanya nini? Kama ilikuwa ni matibabu angeweza ya watoto, baba amefanya nini? Watu wa Mombasa, Nairobi tumelock, kwa sababu Nairobi out of 17 constituencies tulishinda 15, si ndio?
Tulishinda 15 out of 85 wards, tulishinda 45. Unanipata? Nairobi ni Azimio, si ndio? Sasa hivyo hivyo ndivyo tutafanya hapa Mombasa, si ndio? Gavana akiwa ni mmoja peke yake, si ndio? Abdulswamad, si ndio? Gavana wetu hapa, si ndio? Wapi kura za Abdulswamad hapa? Sasa tumekuwa na jeshi ya baba, jeshi ya Sharif Nasir pia ziko, jeshi ya Abdulswamad wako wapi? Jeshi iko wapi? Jeshi iko wapi? Jeshi iko imara na bado sisi tuko imara, tuko gangari. Mombasa ni Azimio ndani ya chama cha ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Mombasa hoye! Si mnasikia maneno hiyo? Si ni maneno mazuri? Nichukue nafasi hii nitambue ndugu yangu ambaye yuko hapa, Sheikh Juma Ngao, uje useme moja tu, na ni moja, kwa sababu muda umeenda sana.
Basi kwa wale Wakristo, salamu. Kwa wale Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale Waislamu, salamu alaikum. Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano Raila Amolo Odinga pamoja na makamu wetu wa rais Mama Martha. Mimi na mambo kama matano hivi. La kwanza nitaanza na yule mwenda wazimu wa South Africa aitwa Julius Malema. Kila mara anaposti kwa mitandao lugha chafu za kumtukana baba. I want to warn Julius Malema that you are not a Kenyan, so you don't understand what is happening in Kenya. And please, I'm warning you, stop it. Otherwise, if you don't stop it, and one day you come in Kenya here, we'll teach you a lesson. Baba is our father, and no one can undermine him, and we keep quiet. So please stop it. Ikiwa huwezi siasa South Africa imekushinda, nenda nyumbani ukakae. Baba hawezi kwenda nyumbani. Jambo la pili, hatuwezi kubali Raila Amolo Odinga na Azimio kufanywa umbwa faida kwa paka. Na ujumbe huu nampa Chebukati na makomishnas wake wawili wa IEBC. Mkulima anapowinda mnyama humchukua umbwa. Akiona swara akasema umbwa kamata. Wakati umbwa yuko mbio yamfukuza swara, paka yuko jikoni nyumbani ankaa. Umbwa huenda mbio, kamata umbwa mzuri wewe, you are trained, shika swara. Akimshika swara yule umbwa, mkulima humchukua akamchinja. Anapoanza kukatakata nyama, umbwa akisonga hupigwa, lakini paka akisonga ndio alofukuza, ndio alofukuza. Wakati umbwa afukuza mnyama, mate yake si haramu. Wakati ugawanya nyama, mate umbwa ya haramu, mate ya paka ndio halali. Hatuwezi kubali kufanywa umbwa, kufukuza swara, kwenda mbio. Tukimkamata Chebukati apelekea paka hiyo nyama. Hatuwezi kubali tabia hiyo. Na naomba Mama Martha Koome, naona ni mama ambaye yuko very independent na ataka justice. Nataka uwe mwanamke wa kwanza ulimwenguni kunullify uchaguzi huu wa wizi. Na ukinullify, mama, na kuomba kwa hisani yako, tangaza Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya. Ha, toya we. Ha, la mwisho. Jambo la mwisho, huyu Abdulswamad na Raila, msiangalie haya peke yake tu. Abdulswamad, njoo hapa ndugu yangu. Baba yake huyu nani hakuzikiwa maiti yake? Uwe Mbara Mpwani. Baba yake huyu nani hakupewa pocket money? Baba yake huyu nani hakupewa karo za shule? Sharif Nasir, Mungu amrehemu aliko, hakuwa mkabila. Sharif Nasir alisaidia Mbara, alisaidia Mpwani, alisaidia Muislamu, Mkristo, hata makafiri wakisaidiwa na Sharif Nasir. Huyu amefuata mkondo, asaidia education kabila zote, dini zote, watu wote, hana ubaguzi, ni kama Raila. Na waomba kwa hisani zenu tarehe 29, Wakristo, Waislamu, hata wale makafiri ambao hawana dini wamchague Abdulswamad Nassir. Mtamchagua? Nione mikono. Kaa. Na baba Raila, baba ake alikuwa kama Sharif Nasir. Wazungu alimwambia wacha Kenyatta akae jela. Jaramogi akasema siwezi unda serikali bila Kenyatta. Akatoka Kenyatta, Jaramogi akamwachia urais. Kweli si kweli? Raila juzi Kibaki wasimama akasema Kibaki tosha. Moi alipokuwa amezongwa akasema Moi tosha. Juzi serikali ya yumba Uhuru and the left right, maandamano ya baba kila wiki, serikali ya Uhuru ilijam. Baba akasema basi ndugu wangu njoo, Uhuru tosha. Leo sisi wa Kenya, reforms ambazo baba amezileta, Ruto ameleta reform gani ya Kenya? Ruto ameleta reforms gani Kenya? Huyu mzee cha kulipa hatuna. Niko mahakama imtangaze kuwa mshindi mzee, tumpe shukurani, awe rais wa Kenya, tupate baba care na mazuri mengine. Kwa haya machache, toa menekali ya chapati, nitakoma hapa, lakini tafadhali sana, tarehe 29 mpa Abdulswamad Nassir kura, gavana Mombasa. Salamu alaikum.
Asante sana Sheikh Juma Ngao. Nitambue uwepo wa chairman wa chama cha Chungwa kaunti ya Kilifi, Mheshimiwa Teddy Mwambire, aje hapa tu, aje aonekane. Teddy Mwambire, salamu. Sekunde moja.
Mombasa hoye! Hebu tusalimiane hewani kidogo. Asanteni sana. Baba na mama, nasema karibuni Pwani. Mimi nimeitwa kuja kuwasalimia kwa sababu moja. Nimetumwa ujumbe kutoka Kilifi kuleta hapa Mombasa. Na ujumbe ni mfupi sana. Ujumbe unasema tarehe 29, tarehe 29, wale ndugu zangu wote ambao wanatoka sehemu za Kilifi ama wanachimbuko wa Kilifi, tunataka tuende sehemu moja peke yake. Na sehemu ambayo tunataka kwenda, tunataka tumpigie ndugu yangu Abdulswamad hapa. Sawa sawa. Wale ndugu zangu wote wa Kilifi, angeni amba muhaha. Angeni amba muhaha. Siku ya Jumatatu na madzacha usini umpigire yu bwana. Ni karakara? Ni karakara? Tunasema hivyo kwa sababu tumefanya utafiti, tumechunguza, tumeangalia wale wanasimama. Na kuna ndugu zetu kutoka Kilifi wamejaribu kupitia pitia hapa, wakadanganya watu fulani. Mimi ni mzaliwa wa Kilifi, nimekuwa mwanasiasa hapa Mombasa, nilikuwa CDF member wa Kisauni Mombasa kabla sijaenda kule. Ninaelewa vizuri sana masuala ya Mombasa. Na mimi nimeangalia vizuri muungano wa Abdulswamad na huyu kaka ndio unaweza kuleta mabadiliko makubwa hapa Mombasa. Wale wengine wanajaribu kuzunguka kuuzwa kule kwa ule jamaa. Tusidanganywe, kesi ambayo iko mahakamani si kesi ya kutufanya tubabaike, kwa sababu kwa mara ya kwanza ile kesi iko mahakamani, kesi ambayo iko na ushahidi mzito sana. Hatutaenda kwa uchaguzi mwingine, rais na makamu wake wako hapa.
Rais na makamu wake wako wapi? Wako wapi? Nani nani? Nataka kuwauliza watu wa Mombasa na wale wa Mijikenda wenzangu, mko tayari tuwe takuwa nje ya serikali? Mko tayari tuwe nje ya serikali? Kwa hivyo ikifika Jumatatu mnafanya nini? Mnapigia nini? Mnapigia chungwa, si ndio? Kama huwezi kumuita ukifika pale sema unataka nini? Unataka nini? Una malanoni? Una malanoni? Na mverasho.
Asante Mheshimiwa Teddy. Mheshimiwa D, kwa haraka, Tenge hapa kwa haraka tumalize, nipeane microphone pande nyingine.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Haya, huyu ndio mwenyekiti wetu, mwenyekiti wenu wa ODM Mombasa. Mimi niko na salamu mbili leo. Kwanza namshukuru Mola wetu, ameweza kutupatia ushindi sisi ndani ya Mombasa County. Kama tujuavyo, katika madiwani 30, 23 ni wa ODM. Kwa hivyo nawashukuru wakazi wa Mombasa na wanachungwa kwa kujitokeza kuonesha imani yenu na chama. Jambo la pili, mimi naomba, najua tuko na mawakili wakubwa sana wanaoshughulikia kesi Nairobi, na waomba, tunataka county scrutiny na declaration ya president wetu Raila Amolo Odinga. Ya mwisho kabisa, na waomba wakazi wa Mombasa na wafuasi wote wa Azimio, tarehe 29 ambao ni Jumatatu, na waomba tuhimizaneni, tutokezeni kwa wingi ili tuweze kumpitisha gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Wangapi wanasema Gavana Sharif Nassir? Asanteni sana, Mungu awabariki jamani.
Asante Chairman. Tenge dakika moja pia.
Haya, nataka kidogo niwasalimie. Hamjambo? Akisema takubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu, mambo yake ajabu. Ati sisi watu wa ODM kwa vile tunapenda amani, ati ni watu wa kuchezewa, ati watu wanatukejeli, ati Tenge ulihama, sasa ati Ruto amechukua urais. Nani amesema namna hiyo? Sisi tuko na msimamo na tunajua baba ndio rais wa taifa la Kenya, na baba akisema ria, tunafanya nini? Ria. Lakini baba amesema tutulize boli kidogo, tuangalie mambo ya koti, si ndio? Lakini wakicheza na baba hatutakubali. Tuko hapa kusimama imara na chama chetu cha ODM, na tunajua ile ukora walifanya ili kuangalia jinsi gani wataweza kudhulumu baba, lakini tuko macho. Watu wa Mombasa tumesimama imara, MCA 25, MP watano pamoja na women rep na senator. Atikisha Abdulswamad atawaletea nyenyewe na yule mwizi wa Nairobi yuko hapa Mombasa. Si tutakubali kushindwa kweli? Tutakubali kushindwa na wale watu wa kutapatapa na yule gavana wa Maskati? Tunamwambia baba, wakutukane wakukejeli, jeshi yako iko nyuma, tutapambana na wewe mundu humundu, au sio? Na wakisema noma mbaya, kama itabadilika ibadilike, vile baba amesema ni hivyo hivyo, haibadiliki. Tunangoja koti itangaze baba kama alivyotambua kwamba baba ndio mshindi wa taifa la Kenya. Kila mtu anajua namna hiyo. Kama waliendelea kuiba pale wakiwa Bomas, waliiba kila kwenye vituo na yale makompyuta yao, tutapambana nao kesho kutwa tarehe 29 kwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Tunajua wameleta watu 1000 Mombasa ambao ni maagent na ni waizi wa kompyuta. Tutapambana na wao usiku mchana mpaka Mheshimiwa Abdulswamad akalia ile kiti ya gavana, na tarehe 29 tutahakikisha sisi tuko na wao bega na baba ni rais. Tarehe 5 uamuzi ukitoka, hatuendi kupiga kura. Baba anapewa certificate Asanteni, Mungu awabariki.
Nichukue nafasi hii kwa sababu tuna viongozi wa chama ndani ya Azimio wa Jubilee, nimpatie chairman wa Jubilee aongee kidogo. Karibu.
Sema ni huyu, mimi ni deputy.
Karibu. Chairman.
Haya, Mombasa oi! Mombasa oi! Yangu ni kushukuru Mungu kwa kupewa nafasi hii kama wanachama wa Jubilee. Na swali yangu moja, tuko na Jubilee hapa? Jubilee yuko hapa? Ningetaka tu sekretari wangu tafadhali usimame, uinue mkono. Asante sana. Tumewakilisha Jubilee katika Azimio katika Mombasa. Ni kweli si kweli? Na tarehe 29 asubuhi saa 12 tutakuwa kwenye vituo. Ni kweli si kweli? Kazi yetu kubwa kama generals za Abdulswamad ni kuhakikisha majirani zetu, ndugu zetu wote wameenda nini? Kupiga kura tarehe 29. Ni hivyo sivyo? So nawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tarehe 29 asubuhi tumobilize watu wetu, tuhakikishe ya kwamba hii kiti ya gavana iko ndani ndani ya Azimio. Asante sana.
Haya, leo si siku yangu, leo ni siku ya baba. Sisi kama watu wa Mombasa tuna huzuni kubwa kwamba rais wetu Raila Amolo Odinga bado hajakalia kiti, sivyo? Tunamwombea Mungu, tuna uhakika haki itatendeka. Mimi nataka kuwauliza watu wa Mombasa, muko tayari?